السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر المحجلين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kwa hakika miongoni mwa mambo yenye kufurahisha ni kuwaona vijana wa Kiislamu wana ghera na dini yao na wanapupa juu ya kujifunza kitu katika dini yao. Hii ni ishara ya kheri, ni alama nzuri inayohitaji kupongezwa, inayohitaji kutiwa nguvu, inayohitaji kuthaminiwa, kwa sababu ni jambo la kheri, na vijana ni sehemu muhimu sana katika umma wa Kiislamu, bali ni sehemu muhimu sana katika jamii yoyote na taifa lolote. Vijana wanapokuwa wana mapenzi na jambo lao, basi kufanikiwa kwa jambo hilo ni kwa asilimia kubwa sana baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika wakati huu na zama hizi ambazo ulimwengu umekithiri katika sehemu za shubuhati na shahawati. Hizi ni sehemu mbili mbaya sana, na wahanga wakubwa wa mabalaa haya mawili ni vijana. Ukisema shubuhat ni zile fikra zenye utata, ziwe zinatoka kwa almulhidin, wapinga dini ambao hawatambui juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kiasi kikubwa watu hao ndio wanaoongoza ulimwengu hii leo. Au shubahati hizi zatoka kwa almushrikun ambao wanatambua juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakidhani kwamba anayemshirika katika mambo, anayemshirika katika ima katika vitendo vyake au katika kuabudiwa kwake na mengineo kama haya. Au shubhati hizo zatoka kwa alyahudi wan nasara na wengineo katika almunharifun, au shubahati kutoka kwa makhawarij au kutoka kwa arrafidha mashia au kutoka kwa as-sufia na wengineo katika wanaojiita kuwa ni wanaharakati wa Kiislamu. Ala kulli hali, shubahati zimetawala kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa sababu ya wepesi wa hii mitandao ya kijamii ambayo inaeneza shubuhati hizi. Na hivi leo si kwamba lazima umiliki runinga nyumbani kwako, bali kumiliki simu tu ya kiganjani inakutosheleza juu ya kupokea shubuhati hizo, na zikakutoa katika njia ya sawa, zikakupeleka kwenye maangamivu, na hatimaye ikawa ni hasara kwako duniani na akhira, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna moto mkali ulioandaliwa.
Ukajikuta umetumbukia katika hilo, waliyadhu billah, kwa sababu ya simu yako ambayo imekuletea hizo shubuhati, hoja zenye utata na fikra chafu. Kwa hiyo wahanga wakubwa ukiangalia katika hili ni vijana, hasa vijana wasomi, vijana walio na uwezo wa kutafuta hizo shubuhati. Lakini pia maradhi ya pili ni maradhi ya shahawati, matamanio ya nafsi. Mtu akapambiwa yale mambo ambayo nafsi yake inayapenda, miongoni mwa mambo ya haramu aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wamekuwa ni wahanga katika jambo hili, kwa sababu ndio mahali pa shahawati, pa matamanio. Ukiangalia baina yao na wazee au baina yao na watoto, utakuta hawa wanaweza kusalimika, kundi la watoto, kadhalika kundi la wazee, lakini vijana wasisalimike, kwa sababu ndio mahali pa anasa na matamanio ya nafsi. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu huu ambao leo unaitwa kwamba ni ulimwengu usiokuwa na mipaka, elimu bila ya mipaka, mawasiliano bila ya mipaka, na mingineyo bila ya mipaka ambayo nyinyi mwayajua. Tunaishi katika wakati huo bila hudud. Leo utaangalia baadhi ya watu wanafungua kama ni website zao au ni alqanawat katika YouTube au sehemu nyinginezo, na wanakuambia neno bila hudud, yani haina mipaka. Hayo ni elimu bila ya mipaka, na hali ya kuwa katika Uislamu na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kimewekewa mipaka, kila jambo limewekewa mipaka yake. Lakini ulimwengu tunaoishi leo mambo yanakuwa bila ya mipaka. Sasa kijana akiwa hajui mipaka yake, yani mipaka iliyowekwa na Mola wake, tilka hududullah fala ta'taduha, tunaona Qur'ani inasema hiyo ni mipaka ya Allah, msiivuke. Sasa mtu kama haijui mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowekewa na Mola wake, aliyobainishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hiyo ataweza kuivuka mipaka ile, kwa sababu watu wa kilimwengu washamwambia kwamba bila hudud, bila ya mipaka, naye hajui hudud za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wakati kama huu kumuona kijana ana hirs juu ya kutaka kujua dini yake, juu ya kutaka kujua mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli ni jambo la kupongezwa na ni jambo la kuhimidiwa, linaloonyesha mustakbali mzuri wa umma wa Kiislamu. Hili litakapokuwa tunajitambua sisi vijana tuna nafasi gani katika umma, tukishajitambua hivyo, alhamdulillah, hii ni khair, khairun adhim, khairi kubwa sana. Lakini shida iko kwenye kujitambua. Naona kwamba nyinyi ni baadhi, ni ghaidhun min fayd kama wanavyosema kwamba ni tone katika mafuriko ya vijana. Vijana wako wengi, lakini nyinyi mmekuja wachache katika hili, ukilinganisha wale ambao wanapenda penda dini na wanajali jambo la dini, utakuta ni vijana wachache katika wengi ambao hawajajitambua. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, tunachokifurahia ni kule kujitambua. Tukishajitambua kwamba sisi ni kina nani na tuna nafasi gani katika Uislamu, tunaweza kuunufaisha Uislamu kwa kiasi gani, tukijitambua kwenye hili, walillahi alhamdu, basi tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naona mmejitambua, kwa sababu tukirudi nyuma kwa historia katika nchi zetu, mtu akifika kiwango cha kusoma chuo kikuu, kwa hapo nyuma ilikuwa hapaswi kuwa ustadhi hivi, kuonekana kwamba ni mtu wa kuswali swali. Sikwambii kuvaa kanzu na mengineyo, kuswali swali Kwa sababu ataonekana Mswahili Mswahili hivi, ilikuwa ni jambo wanasema ni nadir kalkibrit al-ahmar, ni jambo la nadra mno, haliwezekani. Itakuwaje wewe msomi? Yani maana yake ni kwamba wewe ukishafikia kiwango cha kuitwa msomi, sikwambii kuwa wasoma sasa unafanya degree kiwango hicho au kwenye diploma, hata kama ukiwa umefika tu form 5 sasa unakwenda form 6, wewe ni msomi. Watakiwa ule na kijiko na uma, tena ule kwa mkono wa kushoto, wewe unavaa vaa masuti na matai, tembea na mabriefcase yako. Kuna watu walifahamu kwamba usomi ni hivyo, kupinga pinga mambo ya dini na uswahili uswahili, kwa sababu elimu hizi za kisekula zimewekwa hasa lengo lake ni ilhad, illa man rahimahullah, kwa maana mtu anayesoma kutoka mwanzo mpaka mwisho kusalimika kuwa sasa atambua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mja wa Allah ambaye ana wajibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kesho kuna malipo na kuna hisabu. Mtu anayesoma kwenye kiwango hicho hatakiwi kuwa hivyo, awe hakubaliani na fikra hizo, awe hakubaliani na mawazo hayo ya kwamba anatakiwa awe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye atakiwa awe huru katika fikra zake, uhuru wa kumjadili, wa kujadili hata uwepo wa aliyemuumba. Ndio usomi huo. Fikra hizi zilikuweko. Sasa leo imekuwa ajabu, vijana wamejitambua kwamba hapana, pamoja na kwamba sisi tuko maskuli twasoma, lakini bado ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumpwekeshe yeye, tumjue yeye na tuabudu vile anavyotaka yeye kama alivyoelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tuna uwajibu wa kulijua hilo popote pale tulipo, na kwamba sisi ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tulijue hili, lakini tujue dini yetu, na tunajua kwamba elimu hizi tunazosoma ni katika wasaili nzuri za mambo ya kilimwengu. Tutakuwa madaktari, tutakuwa mainjinia, tutakuwa walimu, tutakuwa kadha, lakini bado tutabaki kuwa sisi ni Waislamu. Tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika njia iliyo sahihi. Tutajuaje hilo? Ni lazima tuweke wakati wa kujifunza dini. Wallahi hili ni jambo kubwa mno. Tulitakiwa sisi tuwafate nyinyi huko mliko, tuje tuwabembeleze, tuje tuwahudumie, tuje tuwasomeshe, lakini alhamdulillah. Sasa itakuwaje huko kanzu tu, wewe vaa tu twende, haina neno. Mtu kana basi twende. Ni khair, khairun adhim, ni khairi kubwa sana. Sasa khairi hii tunatakiwa sisi tuipatilize, na sisi tunawaambia karibuni sana, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, mtutume mnakotaka, ili nyinyi mkae msome. Kwamba njoo hapa, letee maji pale, haina shida. Maadamu umekuja utaka kusoma, sisi ni furaha kubwa kwetu. Tutakuhudumikia kwa kadiri ya uwezo wetu ili ujue. Na huku kujua sisi hatupati maslahi yoyote ya kilimwengu, lakini tutapata maslahi ya kiakhira. Kwa sababu tukikufundisha wewe ukajua kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tushajitengenezea, tumefungua akaunti yetu huko akhira, tutapata thawabu. Kwa kile utakaposoma hizo 10 utakazozipata, na sisi tutapata mgao wa 10 zetu. Kwa hiyo hili tunalijua hilo. Na wewe hivyo hivyo ukienda kufundisha mtu mwingine, akipata, akijua jambo hilo, akijua dini, akijua kusoma Qur'an, akisoma 10 atakayopata na wewe utapata, na mgao huu utaendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Wala tudhlamuna shay'a, na wala hamtadhulumiwa kitu chochote. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linatusukuma na sisi kuwahudumikia nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi karibuni tushirikiane katika khairi hii. Hakikisha maadamu umekuja hapa kwa ajili ya kujifunza dini, tumejipanga sisi kukusomesha wewe. Kitu cha msingi sisi tutakufanyia subra juu ya ugumu wote utakaoonyesha na ususuovu wote utakaoonyesha. Tumejipanga kulisubiri hilo, pengine makusudi au bila kukusudia, bali hata ugumu katika kusoma, pengine watamkishwa hivi, wewe wasema vile, basi walimu watakuvumilia katika hilo, utafanya subra, kwa sababu pengine mwingine hajawahi kusoma kabisa, au pengine mahali anapotoka lugha yake na lugha ya kwao si rafiki na lugha ya Kiarabu na lugha ya Qur'an. Tamko analotamka yeye alipolizoea kilugha ya kikwao sivyo ilivyo kwenye Qur'an. Kwenye ra atasema la au bilaks. Mwalimu atafanya subra juu ya jambo hilo, lakini pia na nyinyi mfanye subra juu ya uzito mtakaokutana nao. Hamtagombeshwa, hamtachapwa, hamtatumikishwa, lakini mfanye subra juu ya kuipokea ilmu. Na ukisubiri kwa haki kabisa, biidhnillah utajua. Usije ukaona kwamba mimi sasa na miaka 28 bado kijana mdogo, bado kijana mdogo sana. Mimi na miaka 25 mimi nishaoa na mke wangu, bado kijana mdogo sana. Masahaba walijifundisha ilmu wakiwa wengine watu wazima, shafika miaka 50, wengine shafika miaka 60. Kadhalika tabi'in wakajifundisha, wakajua, wakawa wanawazuoni. Kwa hiyo wewe bado unakubali kusomesheka. Kwa hiyo fanya subra juu ya ugumu wowote utakaokutana nao, kama unavyofanya subra kule skuli au kule chuo juu ya matatizo mbalimbali unayokutana nayo, ukayavumilia kwa sababu wajua, sina kitu changu nimekikusudia, nimekilenga nikipate. Hizi ni katika changamoto tu, wacha nizivumilie. Basi hivyo hivyo katika jambo la dini, hatukusudii kumuudhi yoyote yoyote, bali tumejipanga na kukusudia kumfanyia ihsani yoyote aliyelikusudia jambo hili la kheri. Lakini ubinadamu upo, kwa hiyo wewe uvumilie ubinadamu huo, lakini wekeni bidii kubwa katika kusoma. Ratiba yenu imewekwa vizuri kabisa, msione tabu kuamka saa 10 za usiku, si shida, ni mazoea mazuri kabisa kwa kijana wa Kiislamu. Kwa hiyo livumilieni hilo, livumilieni hilo, na biidhnillah siku 10 hizi ziwe ni katika, tuseme ni siku za mapinduzi ya maisha yako, kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, kufuta ujinga wa yale ambayo wewe huyajui na kujizidishia imani, kwa sababu katika mazingira wakati wote uko msikitini, uko na wenzako, na wakati wote unazungumza jambo la dini. Kuna mambo mengi huko nje umeyaepuka ambayo ulikuwa uko nayo. Kwa hiyo mimi nashauri pia masala, najua ni watu wazima, wengine mna familia na mna mambo mengi, hizi simu zenu hizi zisiwatoe katika mstari. Utapewa maelekezo kuhusu masala ya matumizi ya simu. Kwa hiyo masala ya kuchati chati na kuangalia mitandao kwa Ukraine kunaendeleaje sasa hivi, wameingia Kiev au wapi, inakuwaje, je Russia kasemaje, achana nazo hizo habari, haziwahusu, mtazikuta. Hizi siku 10 hizi, hebu tupeni nafasi ya kuyatengeneza haya mambo. Ni jambo baya sana kwa Muislamu kuwa maisha yake yalivyo mpaka sasa, ashafika umri wa miaka 25, ajua habari zote na mambo yote, ajua kusoma kila kitu, lakini hajui kusoma Qur'ani. Ni aibu, wallahi ni aibu kubwa sana kwa Muislamu, aibu kubwa sana. Sasa siku 10, hatujakwambia miezi 10, ni siku 10 tu. Ebu amua kutoa ushirikiano wa dhati kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa. Achana na fikra hizo nyingine, moyo wako uweke faragha katika jambo hili ambalo umelifuata hapa.
Lakini pia nawaambia kwamba mmekuwa ni kiigizo chema. Hili nataka mlifahamu. Mmekuwa ni kiigizo chema kwa vijana wenzenu na kwa Waislamu wengine kwa ujumla. Na wengine wananisikia, nyinyi mmetoka mbali. Tunapojua kwamba mmetoka kwenye vyuo vingi tu vya hapa nchini, vilivyopo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na sehemu nyingine. Mmetoka kwenye vyuo, tena vyuo vikuu. Kwa hiyo nyinyi ni wasomi, mko katika ngazi ya usomi katika nchi yetu, kwa sababu mmeshafika katika vyuo. Lakini huko katika vyuo pia kuna sehemu mlizotokea, hamkuzaliwa vyuoni, mmetoka mbali kabisa huko vijijini, pengine mijini. Pale kwenye vyuo mmekutana tu, mmekuja hapa tena mmekutana tena. Nyinyi ni kiigizo kwa hao watu walioko vijijini huko mlikotoka na mijini mlikotoka, kwa sababu kuna wengine wanatoka mijini, wengine, lakini najua wanafunzi wa vyuo wengi wanatoka vijijini, ndio asili yao. Watu wa mjini wengi wao hawasomi, wanakuwa ni watu wa madili. Mara nyingi inakuwa hivyo, si wote, lakini aghlabu inakuwa, ukichunguza utakuta asilimia zaidi ya 70 ni watu wametoka vijijini, mjini wamehamia tu. Sasa nyinyi ni kiigizo kwa hao watu wa huko katika miji yenu, bali katika vyuo vyenu, bali hata katika hii miji yetu. Kuna watu wako katika mji huu, mnaona pana markazi hii, maahadi hii, maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, lakini hawanufaiki chochote kabisa, na mtu hajui chochote katika dini. Miaka yaenda, chuo kipo hapa, yeye yuko tu, aingia huku atoka huku, aingia huku atoka huku, siku zaenda, yeye yupo tu. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa pengine ule ujio wenu kukawatahariza wale kwamba mbona watu vipi, kuna kitu hapa. Kwa hiyo ni kiigizo chema, lakini sisi tunasema kwamba hii ni ishara ya kuwa Allah amewatakia kheri kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia yeye kheri umfahamisha katika dini. Wal aksu bil aks, na kinyume chake ni kinyume chake. Kinyume chake ni kipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote ambaye Allah anamtakia kheri, kwamba sasa Allah anataka kheri kwako wewe, basi akiwa anakutakia kheri anakufunza dini, anakupa raghba na mapenzi ya kutaka kujifahamisha kwenye dini. Kinyume chake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anataka kwako shari, basi anafunga mlango wa wewe kufundisha katika dini. Siku zote jambo la kusoma dini litakuwa ni zito na ni gumu kwako. Ukijiona uko katika hali hiyo, ujue wewe ni mtu unaelekea kwenye shari, si mtu mzuri wewe. Ukiambiwa jambo la kusoma, wajua hivi shughuli mambo, wajitia una mambo mengi yasiyoisha. Wewe ni mtu unaelekea kwenye uovu wewe. Lau ungekuwa ni mtu wa kheri wewe, basi ungelielekea jambo hili. Sasa sisi tunatarajia kwamba nyinyi ndugu zetu Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia kheri. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yeyote mwenye kuifuata njia akawa anatafuta kupitia njia ile, anatafuta ilmu kupitia njia ile, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia njia ya kwenda katika aljanna. Kwa sababu njia ya kwenda katika aljanna ni ngumu, si nyepesi kama unavyodhania. Sasa ukitaka wepesi Allah akusahilishie wewe, basi ni kufuata njia ya kutafuta ilmu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Azungumzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utashi vile anavyoona yeye tu, amefikiria leo huyo niseme hivi, la. Yeye anachokitamka ni wahi anaoletewa na Allah, sema hivi, waambie hivi. Kwa hiyo ni jambo la kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Kwa hiyo mafunzo haya ni maelekezo kutoka kwa Allah aliyetuumba, kwamba waambie hawa watu kwamba ikiwa Allah anakutakia kheri wewe, basi atakufunza katika dini. Waambie hawa watu, akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye akaambiwa tena pia vile vile, yoyote atakayeifuata njia akatoka nyumbani kwake, akatoka kwenye mji wake, akaacha shughuli zake, moja mbili, hatua moja ya kwanza ya pili, anakwenda katika njia hiyo kutafuta ilmu, anatoa juhudi ya kuipata ilmu, basi Allah atamsahilishia njia ya kwenda katika pepo. Na muradi wa ilmu ni ile ambayo imetajwa katika hadithi iliyotangulia hapo, yufaqihu fi din, kwa sababu elimu ziko nyingi. Kuna elimu lakini zimegawanyika katika upande wa elimu za kilimwengu na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya dini. Kinachokusudiwa hapa ni elimu ya dini. Sote tunajua kwamba twasoma elimu za kilimwengu hizi kwa ajili ya maisha, tujue dunia, tujue namna gani ya kuishi, namna gani ya kupambana na changamoto za kimaisha, vipi tutajikwamua na huu ukata na hali ngumu na ufakiri, pia vile vile tupate kazi, tupate ajira, kwa maana malengo yake ni ya kilimwengu, ni malengo ya kilimwengu bahta. Na ndio maana hakuhesabiwi mambo ya ria, ikhlasi na nini huko. Ukifanya bila ikhlasi pia upati dhambi, lakini ukiwa na ikhlasi katika jambo lako utapata thawabu huko. Lakini katika jambo la dini hakuna ila ikhlas, hakuna ila kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka kusema kwa lugha ya ufupi ni kwamba sisi tumetoka kwa ajili ya kujifundisha dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala avikunjue vifua vyetu tuwe tumefanya jambo hili kwa ikhlas. Kwa wale ambao wamekuja kwa wacha nikaangalia, pengine hakuwa na nia yoyote njema, yeye amekuja tu kuangalia wenzake, basi baada ya kusikia maneno haya, tuomba Allah tabarak wa taala ibadilishe ile nia yake iwe ni kwa ajili ya kujifunza. Sasa mimi sikuja kama mtazamaji, nimekuja kama mwanafunzi. Hili litatusaidia pia katika kurahisisha mambo. Kwa hiyo utaratibu mtaelekezwa namna ya kufanya, kwamba mwatakiwa mfuate utaratibu upi na njia zipi, maelekezo yote mtapewa biidhnillahi alkarim, na watakuja mashekhe mbalimbali kwa ajili ya kuwasomesha. Ratiba mtapewa, kuna ratiba ya kusoma, hasa kufundishwa kusoma, usijue herufi. Kama wasijue herufi utafundishwa Qur'an, na vile vile kuna vitabu vitasomeshwa hapa na mashaikh mbalimbali, ikiwemo shekhe wetu Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim Al-Musawa. Kadhalika patakuwa na mihadhara mbalimbali kina Sheikh Abu Ayman Ash-Shirazi na wengineo katika mashaikh, kina Dr. Khamis Imam na wengineo watakuja hapa na mihadhara mbalimbali itapatikana. Durusi za fiqhi na aqida zitasomeshwa hapa. Kwa hiyo tuwe ni makini na hilo, tuwe ni wepesi na watu walio makini katika kuchukua faida. Kwa hiyo umekuja kuchota, kama ni kwenye kisima au kama umekuja kuvua au kwenye mgodi, basi kila mmoja achote kwa kadiri ya nguvu yake. Kwa hiyo tumia nguvu ya kuchota, na ni nguvu za kimaarifa na bidii, usiwe mvivu wa kusinzia sinzia na kulalala mara. Hizi siku 10 jitahidi. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha katika njia ya sawa sawa. Naona pangeadhiniwa kwa sababu wakati al-adhan umefika. Nikimalizia mazungumzo yangu, lakini pia kwa lengo la kutia hamasa zaidi, na siwezi kuita jazba, kuleta hamasa katika jambo hili na kuleta muamko, na kwamba kwa wakati hasa wa sasa ni wajibu juu yetu kujifunza dini.
Kwanza kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslim. Talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi, tena ni faradhi, ni jambo la lazima mno. Ndio maneno haya yalivyo. Neno faridhatun hili lilivyokuwa tu maana yake ni lazima mno. Kuna lazima alafu lazima mno, kwa katilia msisitizo pale. Faridhatun ni lazima mno. Ingetosha tungesema faradhun au fardhun ala kulli muslim, ni faradhi kwa kila muislamu, lazima itabaki kuwa ni lazima. Lakini akasema faridhatun, wenyewe wanasema ile taa ile kuja pale ni kwa ajili ya kutilia mkazo. Neno hili limeendelea mno katika ule ulazima. Kwa hiyo ni lazima mno kwa kila muislamu, ni lazima kwa kila muislamu tena mno kuitafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya peke yake yanatutosheleza sisi kuitafuta ilmu. Sikwambii itakapokuwa huko ulimwenguni kuna mambo yanaweza kukutoa katika njia ya sawa ukiwa huna elimu, na ni mengi. Nyinyi mnafuatilia kwenye mitandao mbalimbali, mwasikiliza watu Waislamu na makafiri, mwawasikiliza wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mwawasikiliza walio wataalamu katika dini na wasiokuwa wataalamu, kwa sababu hiyo mitandao ya kijamii imekuwa ni uwanja wa watu wote, watu walio sawa sawa na wasiokuwa sawa sawa. Na pengine ukasikiliza ukatatizika, sasa mbona mimi sielewi, wao wasema hivi, wale wasema vile, mimi naona maslahi tu. Wewe ukaona kwamba njia fupi ni kuwapiga chini wote hawa na hawa, mimi sitaki kusikiza habari zao. Ukaona kwamba ushapata ufumbuzi. Kuna watu akili zao zina matatizo hayo, yeye hataki kusumbuliwa katika jambo la dini. Kama ni jambo, ni fursa ya kibiashara, hawa wasema hivi, hawa wasema hii feki, hii sawa, hii original, hii, atatafuta mpaka apate uhakika wa jambo, alafu ndio akishajiridhisha afanye ile ile sawa. Hayo ni mambo ya kilimwengu. Atatoa juhudi zote kuhakikisha ajue usawa ni upi, ili asije, wenyewe wanasema asije akaingizwa mkenge. Sitaki kudanganywa na mtu kwa sababu mimi mtaalamu. Lakini linapokuja jambo la dini, akisikiza huku akisikiza huku, akili yake amwambia tupilia mbali wote. Kwa nini? Kwa hiyo katika jambo la dini umelirahisisha namna hiyo. Sasa mnawasikiliza watu wengi, wasikiliza huyu, wasikiliza yule, wasikiliza yule, hatimaye unaingia katika mkanganyiko. Sasa sijajua kama ikiwa hutumii utaratibu huu wa kuwatupilia mbali wote au wa kuwashika wote, sijui una utaratibu gani wa kujua kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa, sijui. Lakini nawaambia hakuna njia sahihi ya kutambua hili la sawa na hili si la sawa zaidi ya kujitaalamisha katika dini, ukajua misingi sahihi ya dini. Hakuna njia nyingine. Kinyume cha hivyo utadanganywa mpaka waingia kaburini, utadanganywa tu. Sasa kwa nini udanganywe kwenye dini yako, kitu chenye thamani kubwa kama hiyo? Na kumbe ulikuwa unazo kila sababu za kuondosha utumwa huu. Maanake huu ni utumwa wa kimawazo, ikawa wewe wayumbishwa na watu, tena pengine ni upuuzi tu au ni zile, yani mtu ni mtu wa kubwabwaja bwabwaja tunakuropoka, basi akakuingiza huku na huku na huku na huku, ushababaika, watupa dini. Kwa nini? Kwani huko katika maskuli hamjafundishwa njia za kutafiti mambo na kujua? Si ziko njia? Basi katika jambo la dini pia hali iko namna hiyo hiyo. Na kama hukusoma dini, huwezi kuwa na misingi ya sawasawa ya kutofautisha baya ni lipi na zuri ni lipi. Utabaki na ubishi wa kuzaliwa kutoka kwenu wa kiukoo. Basi sasa hilo halitakusaidia wewe wala halitakupa udhuru wewe mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulishaambiwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Kutafuta ilmu ni lazima mno kwa kila Muislamu. Sasa nitakwambia ni kitu kimoja. Karne ya 18 au karne ya 19, 20, hasa kwenye karne hizo Karne ya 19, 20 pia vile vile. Yani kuanzia 1800 mwishoni 1900. Makafiri wengi walitazama jambo la Uislamu na kukua kwake. Hii ni maudhui niliwahi kuizungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu wakati ule, takriban miaka 13, 14 iliyopita nyuma, katika msikiti wa pale Ubungo Mataa. Walikuwepo baadhi yenu, yani baadhi ya wazee wenu walikuwepo, lakini wengine walikuwa bado pengine mko primary au pengine labda mko O level huko. Sawa, wanakumbuka hili jambo niliwahi kuzungumzia kuhusu almustashriqun wakati Sheikh Abu Ayman yuko pale kwenye kituo kile. Na alikuwepo. Wewe ulikuwepo. Basi wewe utakuwa ni mkongwe. Miaka mingapi imepita? Miaka kama 10 au zaidi ya 10 tuseme. Niliwahi kuzungumzia jambo hili kwamba hawa al-kufar hasa hasa manasara, katika kueneza unasara ulimwenguni kulikuwa na thalath tawabir. Nikisema tawabir kwa maana safu tatu zilizojipanga kuelekeza mashambulizi sehemu moja. Kuna safu ya watu walioitwa almustamirun, lakini ni almukharribun kwa lugha ya wazi. Almustamirun ndio walikuwa wakiitwa wakoloni, wakoloni wa kizungu, ima Wareno au Wajerumani au Wadachi au Waingereza au Wataliano na Wabelgiji na wengineo. Hizi ni safu za wa almustamirun wanaitwa hivyo, yani wenye kuimarisha, lakini wao wamekuja kuharibu bila shaka. Ilikuwepo safu hii, lengo lake ni kuja kuleta Ukristo kwenye jamii za Waislamu, bali katika jamii za watu ambao hawaamini dini yoyote, wana dini za kimila, lakini walikuja kama watawala, tena kwa njia za kivita hasa, wakaikalia miji wakaitawala. Alafu kuna watu walikuwa wakiitwa almubashirun, lakini kihakika ni almunassirun, wa missionari. Hawa walikuja kwa vazi la dini hasa, lakini wakiwa wako chini ya maelekezo ya almustamirun, wakoloni. Wale wakajenga maskuli, wakajenga vituo, ikawa hawa wanaitwa almubashirun ndio wanaosimama kutoa malezi na huduma katika jamii, wafikishe risala, ujumbe. Lakini waliitoa safu moja ya hatari sana ya watu wanaoitwa almustashriqun. Hawa ni wataalamu waliotoka katika vyuo vikuu mbalimbali ulimwenguni, waende nchi za mashariki ya kati kama vile Syria, Lebanon, Jordan, Iraq na sehemu nyinginezo, Misri, waende wakasome dini ya Kiislamu kiundani zaidi, alafu wafanye njia ya kuweza kuchakachua na kuuchallenge Uislamu kupitia vitabu na maandiko ya Kiislamu. Kwa hiyo wakapatikana miongoni mwao wataalamu waliobobea katika elimu za riwaya za hadithi na tarikhi ya Kiislamu, wakasoma wakabobea katika jambo hilo. Kuna watu wamebobea katika mambo ya sheria ya Kiislamu, ima katika fiqh za ibada, na wengine wakabobea katika fiqh za mambo ya kiusra na kifamilia, mambo ya nikah, talaka, ndoa na mengineyo, yani ndoa, talaka, eda na mengineyo. Kuna waliobobea katika sheria na taratibu za mambo ya jinayat, yani mambo ya visasi, sheria za Kiislamu za kusimamisha hudud na mengineyo. Na kuna waliobobea katika mambo ya lugha ya Kiarabu, wakawa ni wataalamu katika mambo ya lugha. Basi ala kulli hali ikawa fi kulli wadi yahimun, wameingia katika kila fani. Nikamzungumzia mtu mmoja akiitwa Arend Jan Wensinck, Mholandi mmoja Aliandika kitabu kile Miftahu Kunuzi Sunna katika chuo kikuu cha Leiden kule Uholanzi. Mpaka leo, mpaka maktaba kwangu kipo hicho kitabu cha mzungu kafiri almustashriq. Sasa hawa wanaandika vitabu na wanajaribu kuleta maneno ya kuchallenge Uislamu na mafundisho yake. Kwa Kiarabu wanaandika kadha, utaona kwamba kitabu cha Kiislamu kimeandikwa kwa Kiarabu, lakini aliandika ni mtaalamu Mkristo. Leo kuna baadhi ya kamusi za Kiarabu zimeandikwa na kanisa Katoliki Lebanon. Hii Al-Munjid wameandika. Sasa hivyo hivyo katika tarikhi wana machapisho mbalimbali, na nyinyi mwajua tu katika hizi historia tu za humu mwetu, historia za uhuru, mambo ya kadha, utakuta kuna mambo mengi wameyapindua pindua, na njuzi tu miaka 100 200 pia haijafika. Na nielewa ninachokisema. Sasa wao wamejaribu kuingiza mikono yao pia katika tarikhi ya Kiislamu, wakaingiza mikono yao vile vile al-aidi al-mulawatha, mikono michafu wakaiingiza katika riwaya za hadithi na mafunzo ya Kiislamu, bali katika sheria na katika kila nyanja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ameahidi kuihifadhi hii dini, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha wahi Qur'ani na as-Sunna, na sisi ndio wenye kuihifadhi, kuilinda. Akawateua watu maalum katika huu ulimwengu kulinda sheria, nao ni al-ulama, maulama. Kwa hiyo hutaleta shubha yoyote ya, labda ukakusudia unataka kuliingiza jambo ambalo halimo katika Uislamu, watapatikana watu watakaokubainishia mchana kwa upe kabisa kwamba jambo hili ni la urongo, halimo. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza, mwaona kwamba utaratibu huu unaweza kufanikiwa kwa kupitia njia gani? Kama vijana wa zama hizi na leo, vijana wa leo hawatasoma dini yao, na kuna vitu vingi wameviandika na wana machapisho mengi sana wameyatoa. Sasa sisi tunaona kwamba mambo kama kawaida kawaida tu hivi, lakini ile ghazwi ya Uislamu, tena al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra ni vikubwa sana, vinahitaji watu makini, watu waliobobea katika kila nchi na katika kila mji, wapatikane watu hao ambao wataihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tusome, lazima tusome ili tuihami hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaona kwamba kuhami dini ni kutoa michango tu, tuchangie bwana, basi tutajenga msikiti. Ataswalisha nani? Nani atasomesha dini? Na kila siku wajinga wazaliwa. Sasa ni lazima tunuie, tuondoshe ujinga kwanza kwenye nafsi zetu. Na nyinyi ni mashahidi, mnakumbana na changamoto nyingi sana katika upande wenu wa taaluma na kutafuta elimu, na mtaendelea kukutana na changamoto nyingi sana katika kazi zenu na shughuli zenu za kila siku. Mtataka kuajiriwa, kuna mambo mengi na kuna mifumo mingi imeshatandazwa, imewekwa. Sasa wewe ukiwa wenda tu huna dira ya dini, utatumbukia kwenye mashimo mengi ya mabaya na huna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mifumo ya kimali, mifumo ya kifedha, mifumo sio ya kijamii, mambo ya mahusiano ya hawa na hawa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hutajua mipaka yako na mambo mengi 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 mengi. Lazima tusome bwana, tusidanganyane kabisa. Tusome kwa lile lengo alilozungumza Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ambalo ni kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu kwa nia hiyo, alafu tuwaondoshee ujinga wenzetu. Kuna ndugu zetu wengi tumewaacha nyuma, bado hawajapata muamko huu. Tusomeni tuufikishe muamko huu kwao, na wao waondoshe ujinga kwenye nafsi zao, na sisi tu twaweza Kuwaondoshea wao ujinga, kwa kuwa tayari na sisi tumejitaalamisha kiasi ambacho unapokaa mahali akisimama mtu fulani aitwa shekhe au aitwa kadha, aitwa daia, akisimama akianza kuzungumza unajua kwamba huyu si kwa sababu wamchukia tu, kwa vigezo vya kisheria kwamba huyu hapana. Umesikia maneno yake, unajua huyu anazungumza makosa, si sawa. Watakiwa uwe namna hiyo. Kama sasa waleta ubaguzi, ubaguzi lazima uwepo katika Uislamu wa kubagua baina ya haki na batil, na ndio Uislamu ulipokuja, baina ya ukweli na urongo, lazima ubaguzi huo uwepo, lakini si ubaguzi kwa kuzingatia rangi, kwa kuzingatia lugha, kwa kuzingatia miji, kwa kuzingatia mambo mengineyo ambayo hayana mafungamano na dini. Lakini wajua upambanuzi wa kujua imani ya kweli na ya urongo, yani Uislamu na usiokuwa Uislamu, yani ukafiri, haki na batil, ukweli na urongo, lazima upambanuzi huo uwe nao, na ndiyo dini inavyotaka. Sasa ni lazima tusome, narudi pale pale, lazima tusome. Kwa hiyo fursa hii ambayo tumeipata tuitumie vizuri, na sio mwanzo wa elimu. Nataka niwaambie kwamba hakuna elimu ya siku 10, wala hakuna elimu ya miezi 10, wala hakuna elimu ya miaka 10. Wewe jihesabie tangu ulipoanza kusoma mpaka leo uko skuli, mpaka leo uko chuo, miaka mingapi ishafika? Wewe mwenyewe wajua kwamba katika hicho nilichokisomea bado hujakuwa mtaalamu. Miaka mingapi ushatumia? Sasa je, katika jambo la dini, lakini lazima uwe na mahali pa kuanzia. Waanzia, kwa sababu watu wengine tatizo lao lilikuwa naanza anzaje mimi? Sasa ushapata mahali pa kuanzia. Kitu cha kwanza kabisa ni ujue namna ya kusoma, mwanzo wa kusoma Qur'ani ujue. Kwa hiyo unaweza ukajiendeleza baada ya hapo, ukawa una utaratibu wa kujiendeleza na kuendelezana katika jambo hili. Ukidumu kwa muda mrefu biidhnillahi alkarim, Allah atakufungulia milango ya ilmu na utakuwa umesoma dunia yako, wajua mambo kadhaa, lakini pia umeijua dini yako. Milango hiyo ipo. Kwa hiyo ni lazima upate njia ya kujifungulia mlango huo. Usijifungie kwenye chumba, fungua utoke. Usijifunge minyororo mwenyewe, jifungue utoke hapo, ujifunze dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimerefusha maelezo na sikutakiwa kurefusha, nitaishia hapa kwa leo, kwa nisiwachoshe sana. Allah wabarik, Allah wahifadhi na atuhifadhi sote, atudumishe katika jambo hili, tuliendee kwa uzuri kabisa, lile ambalo tumelikusudia katika kheri tulipate na ziada. Kwa hiyo tusaidiane katika kheri hii sisi na nyinyi, na miongozo mingine kama nilivyosema mtapewa biidhnillahi alkarim, itatusaidia katika maisha yetu ya hapa kwa muda wa siku hizi 10 insha Allah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik,